Naam, hali gani ndugu msikilizaji, karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya tatu ya simulizi Nguvu ya Mapenzi ya Dhati. Langu jina ni Mr. A Romantiki. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu. Huu ni mwendelezo wa sehemu hii ya tatu, inaonyesha thamani ya upendo na mwanzo wa mapenzi ya dhati yanayopitia misukosuko. Basi baada ya kuingia na kukuta mandhari ambayo hajawahi kuyaona, ila alizidi kushangaa pale alipoingizwa kwenye chumba kilichopambwa mno. Sehemu ilikuwa imeandikwa VIP. Ndipo alipomwambia, tafadhali Fredi, kuwa na amani baba, wala usijali. Walichukua viti na kukaa. Kisha kwa ukimya kidogo, Fredi alitulia huku akionekana mtu anayeshangaa. Basi ndipo alipoanza kuzungumza kwa hisia zilizoonyesha hali ya kuthamini nafasi aliyokuwa akipewa na Monica. Monica, sijui niseme nini juu ya hali juu yako na juu ya haya yote uliyotenda na unayonitendea. Hapana, usijali, wewe ni rafiki yangu. Sawa, lakini kuna jambo moja ambalo leo tafadhali naomba nikueleze. Basi kabla hajaendelea na kuzungumza Fredi, ndipo akaja mhudumu wa pale na kuwapa menyu, kisha kuwasikiliza. Niletee juisi ya pera. Fredi alikuwa haelewi nini cha kuagiza, lakini mwishoni aliagiza tu maji. Ndipo aliposema, tafadhali naomba niletee kwanza maji ya baridi. Fredi aliendelea kueleza juu ya kile alichokuwa nacho ndani yake. Monica, kila ninapokuwa na kuona moyoni mwangu hakika najawa na furaha, amani kubwa ndani yangu. Hii ilikuwa toka siku ya kwanza nilipokuwa nimekuona baada ya kuhamishwa kwenye darasa letu. Ni miaka mingi imepita nikiwa nalo rohoni kutokana na kukuogopa kukueleza. Monica, kuna muda nawaza hususa juu ya hadhi yako ya maisha uliyokuwa nayo. Najikuta napata na kiwewe cha kuzungumza, kwani una kila sifa za kuwa mwanamke sahihi kwa mwanaume sahihi, ingawa kwangu huwa nafikiri tofauti. Monica, mimi sijui niseme nini, ingawa mwenzako akajikuta ameganda huku akitaka kuzungumza jambo ambalo lilikuwa likimtatiza, tena akiwa kama anamtazama kwa juu. Na hapo ndipo Monica alikuwa ameshaelewa na alikuwa anajua fika juu ya hisia zile alizokuwa nazo Fredi. Hivyo akamsogelea moja kwa moja kwa ukaribu zaidi, huku akiwa kama ametaka kusimama kwenye kiti chake, huku Fredi akiwa anashangaa kwa kuangalia juu. Ndipo Monica alisogea barabara na kumkisi mdomoni mwake na kumwambia, nakupenda pia Fredi. Alikuwa kama amezuzuka, kwani hakuamini kama ingekuwa rahisi vile kwa Monica kuweza kuzikubali hisia zake, ile hali hajamueleza. Huenda ni kwa sababu ya maisha mazuri aliyokuwa nayo, huenda labda kwa sababu ya urembo aliyokuwa amebarikiwa.
Huenda kwa sababu ya hadhi ya juu aliyokuwa nayo. Monica, unanipenda? Monica, unanipenda mimi? Yes, I love you. Why not? I love you, Freddy. Oh, Freddy alijikuta akiwa na furaha mno tena kubwa ndani ya moyo wake. Alijikuta anatamani kuzungumza mambo mengi ili kuzidi kueleza hisia alizonazo za dhati ndani ya moyo wake. Alitamani Monica aweze kuingia ndani ya moyo wake ili apate kuona chembe chembe za upendo ulioandaliwa kwa muda mwingi toka kipindi cha shule. Ndipo Monica naye akapata nafasi ya kumweleza Freddy hali aliyokuwa nayo toka zamani. Wakati tupo shule, nilikuwa na kuheshimu na kukupenda sana kama kakaangu. Ila ilipofika kwenye hatua za mwisho za kumaliza, nilijikuta nikianza kuwa na dalili za kukupenda. Kwani ilipokuwa ikipita siku bila kukuona, moyo wangu ulikuwa ukiumia sana, ile hali nikitamani nikuone tu. Lakini haikuchukua muda tukawa tumetengana, na hapo ndipo nilikuwa najiuliza maswali mengi kama ningeweza kukutana nawe. Nilipokuwa nikisoma nje ya nchi, nilikuwa nikikukumbuka sana, thamani, kujali na upendo uliokuwa unauonyesha. Hakika nilizidi kukukumbuka, kwani watu wengi wa nchi za ughaibuni huwa hawajali wala kuthamini. Nilitamani sana kukutana nawe tena kwa mara nyingine. Nilipoingia katika jiji la Dar es Salaam, nilijaribu kukutafuta, lakini ndoto zangu hazikufanikiwa za kuweza kukupata. Na kuahidi nitakupenda na kukuthamini siku zote za maisha yangu. Wow, nashukuru kwa nafasi ulionipa, ila nakupa moyo, akili, fikra na hisia zangu zinazotoka ndani ya kitako cha moyo wangu. Uvitunze, kwani niliwahi kusikia mapenzi ugonjwa. Tafadhali naomba uwe dawa kwangu kwa ugonjwa huo ambao mimi ninao. Na pia mimi nakuahidi, kama wewe ukiwa dawa, basi nami nitakuwa dokta, yani dokta wako kwa kila tiba utakayokuwa unahitaji. Monica alifurahi sana kusikia maneno yale na akajikuta huru mno kwa Freddy, tena kuliko siku zote za maisha yake. Ndipo alimkumbatia, kisha wakasindikizana kwa romansi, yani romansi matata sana iliyoinua hisia zao. Tena ilikuwa ya aina yake iliyoamsha hisia za kila mmoja, ambao wote wakionekana kuwa wageni katika ulimwengu wa mapenzi. Walifurahi sana siku ile. Kisha baada ya kumaliza kuzungumza mambo mengi waliokuwa wakijaribu kuyazungumza juu ya mahusiano yao, walipeana ahadi za milele zilizoendana na msisitizo wa Freddy kwa Monica. Kutokana na familia aliyokuwa akitokea Monica, na Monica alionyesha msisitizo wa kuwa na upendo wa dhati na hisia zake zipo kwake Freddy. Hivyo uwezo wa pesa wala hadhi havina thamani ndani ya moyo wake. Baada ya masiku kadhaa kwenda, thamani ya penzi la Freddy na Monica lilizidi kukua mno. Monica alizidi kuonyesha upendo uliomfanya Freddy kuanza kusahau yale yote ya nyuma, mateso, ziaka na fezea. Baada ya kuwa na muonekano mwingine, Alikuwa akionekana kijana mtanashati aliyekuwa na muonekano mzuri mno. Bibi yake alianza kuyaona mabadiliko yake, lakini Fredi hakusita kumweleza ukweli bibi yake juu ya Monica, ingawa kitu alichokuwa ameambiwa na bibi yake ni kuwa thamani ya upendo ni hazina ya moyo, pesa ni sabuni ya roho, ila matumaini ya mapenzi ya watu wanaofanana hufurahisha moyo, ila hisia zinazojaliana na kuthaminiana huleta utamu, burudani na thamani ya milele katika maisha ya ndoa. Fredi alimuelewa sana bibi yake, kisha akamweleza yote. Walizidi kufurahi, alimzidi kumweleza yote bibi yake, kwani ilikuwa ni muda wa wao kuishi walau kwa maisha mapya ya kisasa. Siku moja Monica alikuwa na mama yake, ndipo mama yake alimtania huku akimwambia, hivi mwanangu, mpaka leo hujanionyesha mkwe wangu. Yaani kwa nini? Ina maana hayupo? Na hivi binti yangu ulivyokuwa, alafu na hivi ulivyo binti yangu, mbona ni balaa hili? Mbona unanichanganya? Unanitia wasiwasi. Binti yangu, ina maana hauna mtu kweli? Hebu nieleze ukweli leo tafadhali binti yangu, niambie ukweli. Ni nani mkwe wangu? Mama, wala usijali, muda si mrefu nitakuletea mkweo, ila kuna ninayempenda, tena nampenda sana na nampenda kwa dhati. Unampenda nani? Hebu niambie ukweli basi binti yangu, au simfahamu? Mama, ndiyo, kuna ninayempenda na huenda ukawa unamfahamu. Namfahamu? Ni nani huyo? Mbona unaongea kwa mafumbo binti yangu? Mama, kuna aliyenileta na bodaboda siku ile gari langu lilipokuwa limeharibika. Monica, unasemaje mwanangu? Monica, hivi una akili kweli? Unachokisema unamaanisha? Na unajua unachokizungumza kweli? Aliyekuleta na bodaboda? Unasemaje? Hivi una akili kweli? Wewe mwanangu, hela tulizozitumia juu ya kukusomesha wewe ili uweze kuishi maisha mazuri, na upate kuolewa na mtu anayeendana na thamani yetu. Hivi kweli? Monica mwanangu, baba yako akikusikia unajua kitakachokukuta. Baba yako jinsi alivyo maarufu katika biashara na sehemu tofauti tofauti, huwezi kuolewa hakika na bodaboda. Mama, nimempenda. Hapana, nimeshasema jambo hilo haliwezekani. Labda umweleze baba yako. Kabla hawajamaliza, mzee Mpwapwa alitoka chumbani kwake, ambaye ndiye alikuwa baba yake na Monica. Na alipofika aliwaambia, nimewasikia yote mliokuwa mkiyaongea. Wewe Monica, unasema unataka kufanya nini? Nakuuliza, umesema unataka kufanya nini? Hivi unajitambua kweli wewe? Unajua nimepoteza hela kiasi gani juu ya maisha yako?
Unajua nimekutengeneza wewe kwa thamani ya namna gani? Kwa gharama gani? Unajua nimefanya mangapi kwako? Alafu unieleze tu kirahisi rahisi, unataka kuolewa na bodaboda? Thamani yangu unataka kuweka wapi? Unataka kuweka wapi thamani yangu ndani ya jamii yangu? Baba, uhuru wa kupenda kwa sasa na kwa nyakati hizi upo kwa kila mtu na si kwa kuchaguliwa. Stop. Unanijibisha? Akamsukumiza kwa kibao kidogo kilichomfanya aanze kutoa chozi, chozi zito, huku akikaa chini. Monica alikuwa akiendelea kulia kwa hisia nzito mno, huku akieleza na kumweleza baba yake juu ya msisitizo wa kile alichonacho ndani ya moyo wake. Baada ya masiku kadhaa, wazazi wa Monica waliguswa na mabadiliko ya maisha yake na walijua kuwa wangeweza kumtenganisha na kijana yule ambaye ni bodaboda aliyekuwa akiitwa Fredi. Walijua kuwa Fredi alikuwa na changamoto kubwa ya kifedha na kwamba familia yake ilikuwa katika hali duni, lakini walijua kuwa Monica alikuwa na hadhi ya juu na alikuwa na nafasi nzuri katika jamii. Walilielewa fika na walijua ya kwamba wangeweza kumtafutia mchumba mwingine na wangeweza kumkatisha tamaa na kumlazimisha aachane na Fredi. Hii ilikuwa ni hatua kubwa katika maisha ya Monica, na wazazi wake walikuwa na shinikizo la kutaka kumtenganisha na Fredi. Lakini Monica alijua kuwa yeye mwenyewe alikuwa na uhuru wa kufanya maamuzi kwa maisha yake. Baada ya siku kadhaa kupita, Monica akiwa na stresi kubwa tena mno ndani ya moyo wake, alimpigia simu mpenzi wake ambaye ni Fredi. Fredi baba, upo wapi? Nipo nyumbani. Sawa, nakuja. Ila naomba uniwekee miguu ya kuku na vichwa. Monica alikuwa ameshaanza kuzoea maisha ya uswahilini, maisha ya miguu ya kuku, maisha ya ndizi, kwani mara nyingi alipokuwa akipita katika maeneo yale aliyokuwa akiishi Fredi, kulikuwa na wamama wakiuza hivyo vitu. Baada ya siku moja kuvijaribu, ndipo ukawa mwanzo wake wa kuvipenda. Fredi aliitikia sawa, ingawa sauti yake ilionekana ya uchovu kwa siku ile. Baada ya Monica kufika nyumbani kwa Fredi ambaye alikuwa na chumba chake cha uani, yani aliingia na kumkuta Fredi akiwa anasikiliza nyimbo laini za mapenzi zilizokuwa zikimuingiza kwenye dimbwi zito la hisia kali. Alipofika, Monica alikaribishwa kwa miguu ya kuku pamoja na ndizi za kukaanga. Fredi ndipo alipomuuliza, Monica, una tatizo lolote? Mbona sio kawaida yako kuwa katika hali hiyo? Lakini pia leo ni mara ya pili kukubali kuja kwangu, ikiwa mara zote huwa upendelei kwa sababu ya kuogopa kuharibu usichana wako. Hapana, sio hivyo. Leo ni kweli siko sawa. Shida nini mpenzi? Hebu nijuze mpenzi tafadhali. Fredi alimuuliza. Ndipo alipomweleza juu ya familia yake walichokuwa wanakitaka. Lakini Monica aliamua kumuonyesha msimamo kwa kumwambia kwamba Fredi, mimi ni msichana ambaye sijawahi kuguswa na mvulana yoyote katika maisha yangu. Katika hali hii ya sasa ambayo tunaenda kupitia katika mahusiano yetu, Juu ya wazazi wangu na mambo wanayotaka kuyafanya juu yangu. Kuna jambo ambalo nalihitaji kutoka kwako. Kama nilivyokuambia, sijawahi kuguswa na mvulana yoyote. Na hivyo kabla ya wazazi wangu hawajataka kufanya chochote kwenye maisha yangu, Fredi, wewe nataka uwe mwanaume wangu wa kwanza na mwanaume wangu wa kunitoa usichana wangu. Nakupa zawadi hiyo Fredi, ili uone jinsi ninavyokuthamini, ili uone jinsi ninavyokupenda. Fredi alijikuta akitetemeka sana huku akiwa na mshangao mkubwa, na hapo ndipo Monica alipopanda kitandani kwa kumfuata Fredi ambaye alikuwa akionekana kama mtu mwenye wasiwasi na uoga wa hali ya juu, huku akiwa anarudi kwa nyuma kwa kuogopa. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri inayokwenda kwa jina la Nguvu ya Mapenzi ya Dhati. Usikose sehemu ya 4 ya simulizi hii ya kusisimua iliyobeba visa na mikasa. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Je, Fredi atakubali kupokea tunda la mti wa uzima kutoka kwa mpenzi wake Monica, tunda ambalo halijawahi kuguswa na mtu yoyote yule? Ungana nami muda na wakati mwingine kutoka hapa hapa Simulizi TZ.